Kafika nusu akamalizia. Nikasema hapa leo bado zikianza kumiminwa, lakini si kwamba niliondoka mapema mapema. Hapo na hapo nilikuja nikaulizwa na wahudumu, baba, unatumia kinywaji gani? Kinywaji gani unachotumia? Na mimi ningesema ninachotumia, nikamwambia ni mimi natumia soda, niletee Pepsi. Na kumbe vinywaji hivyo vyote vimeshaisha huko, hakuna, havipo sasa, vimebaki vinywaji vikali. Duniani tuna dhiki, na mara kadhaa wanawaambia wapendwa, tunapofika kwenye masherehe tusifike mahali tukalegeza masharti. Unajua, tunapofika kwenye masherehe ndipo tunajilembua kabisa, tunataka kama vile kwamba tukikosea hili basi tutakosa zawadi. Kwa mfano, wanauliza maswali, hiyo mnayomwagaga si champagne, champagne huwa ina faida gani? Niambieni faida yake ni nini? Haina faida yoyote isipokuwa ni watu tu wamekaa wakajitungia ibada yao, wakasema tuweke champagne. Na ukimzuia mtu kwamba champagne isiwepo, wewe, yani atakuona ni shetani kabisa. Tena si shetani mweupe, mweusi. Na ukimuuliza faida yake ni nini, watatikisa kama wanatikisa ile chupa ya yale maziwa ya mgando walikuwa wanatikisa wazazi wetu. Kaka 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 kaka, anatikisa anatikisa ili aengue atoe mafuta. Atatikisa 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 atatikisa, itafika wakati wa kufungua. Anapoiona inaruka inaenda juu, anasema tazama pacha, ili mwambie hiyo ndio tafasiri. Hiyo ni vitu vya kujaza kichwani, na wale wanaotangazaga nao huwa kama vile wamefyatukiwa, yaani anaweka mauongo mengi. Na hao kwenye sherehe ndio tunaowatakaga hao, ili sherehe inoge iwe tamu, huwa tunawataka watu hao waje wanogeshe sherehe. Tazama pacha, hata za nini hivi, yaani anasema good, sawa. Wale wote watakatifu wamekaa kimya, wametulia. Sipingi sherehe, sherehe ni nzuri, lakini wakati mwingine tuwekage masharti. Wakati mwingine tuseme jamani, hapa sisi tuna taratibu zetu, tuko na taratibu hizi. Hayo ni mambo yanayotukia, yanafanyika. Na watoto wanapokosea namna hiyo, hatusemi kwamba kwa kweli wametukosea. Wapo wengine leo hii hapa hapa mchana huu watapiga simu kwa Angel wamwambie baba yako amesema, nimesema. Wewe mpigie simu mwambie baba yako alikataa sherehe yako, aliondoka. Nilisema sinywi maji, sinywi soda, sinywi chochote, narudi nyumbani. Mwambie ukoleze na kukoleza. Maana watu wengine ni waongo sana. Penda mauongo sana ili asifiwe kwamba yeye anajali sana. Mimi sipendi tabia kama hiyo. Lakini ukweli tutabaki kwenye ukweli, tuseme. Kwa nini nizungumzie pembeni na nini? Zungumza wazi watu wasikie basi. Na wale wakolezaji nao wapige simu mchana wa leo, umpongeze alifunga ndoa jana, umpongeze mwambie baba yako ameongea haya. Kwa sababu watu wengine wanapenda uongo sana, wanafikiri wataishi kwa uongo. Siku moja utahukumiwa kwa mdomo wako huo. Huo mdomo utahukumiwa kwa uongo huo. Yaani usifikiri eti maisha ni mdomo. Siku moja utafika kwenye mwisho wa mdomo wako utahukumiwa. Mimi napendaga ukweli. Sema ukweli tu. Ukweli ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawapenda, lakini mwambia kwamba sherehe usipokuwa makini, unataka kuwapendezesha wajomba, kaka zetu na nini na nini, tunajikuta tunamkosea Mungu. Baba, baada ya sherehe tuingie kitubio. Sherehe ikiisha tunaingia kitubio tena, Mungu nisamehe, Hata makosa niliyokukosea, naomba nirehemu tu Mungu, kwa kweli nilienda nje ya Mungu. Mungu tusamehe. Lakini tunahitaji wana wa Mungu. Unajua, ngoja nikwambie. Makanisa yote duniani yapo na taratibu zake, lakini makanisa yaliyo watu waliookoka, sisi ndio nuru yao. Wanatuangalia, wanatuiga, wanatufikiria, wanasema kwa kweli hawa ni watu wazuri. Tukiiga dunia, dunia nao si watu wanatembea uchi. Watu wa dunia wanatembea uchi. Watu wa dunia wamehama kule waliko. Mpaka leo tunasikia kitu kinaitwa ushoga umeingia. Yaani watu wameacha kuoa mwanamke mwanamke, mwanamke mwenzake mwanamke, mwanaume anaoa mwanaume. Amepotea, uasi umeingia. Lakini watu tunasema hii jamani, hayo yako kwingine, hayako kwetu. Tutayasikia yako kwingine, mwisho wake tutayasikia yamefika kwetu. Kanisa lina nafasi kubwa ya kuendelea kukemea maovu, kuendelea kukemea madhambi. Zamani miaka ya nyuma tulikuwa tukifungisha ndoa, lazima bibi harusi mdogo na bwana harusi mdogo wawepo. Lakini wa Pentecost tulifika mahali wengine tukasema tuache mambo haya kuwapandikiza kwa watoto. Hii ni kosa. Kesho na kesho kutwa inaleta aibu. Leo wamecheza kanisani hapa, bibi harusi mdogo na bibi mdogo wamekuja. Kesho wanaambizana, unajua wewe ni mke wangu, unajua wewe ni mke wangu. Na ni watoto wadogo. Tumewapandia mawazo yasiyotakiwa. Tunaanza kuambukiza maroho yasiyofaa. Tukasema hili jambo liondolewe, tusiwe na vitu kama hivi. Tukaacha, tukasalimisha kizazi chetu, tukasalimisha watoto wetu. Lakini vinginevyo leo tungekuwa tumepanda mawazo mabaya kwa watoto. Ulimwenguni tunayo ziki. Nini kifanyike? Tujipe moyo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tujipe moyo. Na wakati mwingine watu wanapeleka nje sherehe zao kwa sababu nje kuna msaada. Kanisani misaada inakuwa ni kidogo. Hiyo inasababisha watu wanapeleka nje. Na kule nje na kwenyewe ule msaada kuupata unalipa gharama. Gharama ndizo hizo unaziona watu wanatengeneza stari za ajabu ajabu. Hiyo ni gharama. Mungu atusaidie. Haleluya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na sura ya 14 mstari wa 22. Sura ya 14 mstari wa 22.
Nitasoma jina la Yesu. Inasema
Waanze hata 21, anzia 21.
Matendo 14:21.
Ndio.
Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia. 22. Wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Niendelee.
Na kuwaonya wakae katika nini? Katika imani. Walipo katika kuhubiri wakaendelea kuhubiri wakiwaimarisha. Na baada ya hapo akawaambia kwamba imewapasa wakae katika imani ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Dhiki kama hiyo nimekwambia, yako mambo ambayo Tunajinyima. Tunajinyima. Binti anajinyima kwa muda mrefu, hawezi kwenda nje ya mpango wa Mungu, anasubiri mpango wa Mungu utimie, aolewe kwa njia nzuri. Nakwambia binti ni hivi, yani heri uolewe hata upate zawadi kidogo kuliko upate bahari ya zawadi na magari ya kifahari yote yapangane, na baada ya ndoa siku mbili ivunjike. Haifai. Lakini iwe kidogo. Nilipokuwa natafakari neno hili nikakumbuka siku moja nifungisha ndoa kule panaitwa Kitenga, Kitenga kama Kitenga. Kitenga, sio Kitenga ya huku, Kitenga ya huku Bumera. Nilienda kufungisha ndoa ile wakati wa mgogoro. Wakati migogoro imeanza, migogoro hii ya dini yetu iliyopita ilikuwa imeandikishwa na upande wenzetu, wameandikisha hivi, lakini ikaja ikasikika kwamba kijana anayeoa yuko upande wa upande wetu. Alipoonekana na yule binti, kwa hiyo akatengwa kanisani kwamba hawawezi kufunga ile ndoa, hawawezi kufunga ile ndoa. Sababu ya kutokuifunga ile ndoa ni kwamba kijana anayetaka kumwoa hayuko imani hiyo. Sasa zimebaki wiki mbili za kufunga ndoa. Wakaja kwangu wakanisihi, wakaleta makaratasi ya kuandikisha ndoa na nini, tatizo halipo, ni hilo tu. Nikamwambia hii ndoa taifunga, taifungisha. Ah, sawa sawa. Sasa tumefika wakati wa kwenda kuifunga ile ndoa. Nimeondoka hapo, tumeenda huko 50 tukafunga ile ndoa. Tukakuta na kanisani wamezuia kwamba hatuwezi kuifungisha ndoa ile kanisani. Hiyo si riziki. Hiyo si riziki. Maana kanisa kama hili tufunge mlango kwamba ndoa hii haifungiwe hapa, nendeni mfungie huko. Tukafika tukaenda kwa bibi harusi. Bibi harusi, wazazi wana hiari ya kufungwa ndoa ile ifungishwe, lakini kule kanisani anakosali wamekataa, haiwezi kafungwa. Na bibi harusi ameenda saluni kusuka. Huku tunahangaika na vichwa na vichwa na vichwa, tunahangaika, lakini bibi harusi anasuka kule saluni. Nikasema imekuwa saa ngapi hiyo? Imekuwa saa 6, inaelekea saa 6. Bibi harusi bado hajaja na hatujapata ufumbuzi wa kufunga. Nikaongea na viongozi wa kijiji pale, na waombeni sasa, ndugu zangu, mtusaidie, tusaidieni kutuombea store ile pale, twende tukafungishe ndoa yetu. Wakakimbia mara moja chap chap, wakaonana na viongozi. Walipoonana na viongozi, viongozi wale wakahiari ndoa ile ifungiwe ndani ya store. Wakaanza kubeba viti kupeleka kule. Bibi harusi hajaja bado, yuko saluni. Nikamwambia mzazi, sasa mzee, sikia, sisi tunataka kufungisha ndoa tuondoke, ni haraka sana. Na kama mtoto wako hahiari kufunga ndoa leo, basi mimi naondoka. Mzee akatuma ujumbe kwenda kumfuata. Wakuria wanatuma ujumbe na fimbo. Fimbo. Nikamwambia mzee, usimpige wala msimfanyie chochote. Nendeni mniletee bibi harusi. Alikuja ameshuka upande. Upande haujasukwa. Amefunga na kitenge juu. Kaingia ndani bila kujali ana kitenge ana nini, amesuka upande, kavaa shela, kavalishwa nguo zinazohitajika, ikawa yuko vizuri, pa tukapeleka stori. Fika stori ilikuwa haijafagiliwa, huko anafagia haraka, huko anafagia, huko tunaimba nyimbo, piga Harusi ikawa nzuri tu. Baada ya hapo tukafungisha ndoa, tukarudi kula chakula, wakaondoka wakaenda vijijini kwao. Mambo yakawa yameisha. Lakini leo ndoa kama ile imefungwa kwenye dhiki, kwenye shida. Lakini leo yule mama, yule bibi harusi yule ana watoto zaidi ya watatu. Kama watatu au wawili, sikumbuki vizuri. Nikashangaa. Huwa akinipigia simu namuuliza, unakumbuka siku ile ulivyofunga ndoa ukawa nusu kichwa umesuka na nusu haujasuka? Anacheka tu, anafurahi tu, anacheka. Na siku zikienda wakifurahi na mume wake, wanatumia sadaka ya mihogo, wananiletea mihogo na kula. Lakini ilikuwa ni dhiki. Pamoja na kutuzuia namna hiyo, lile kanisa ikaingia mgogoro. Lakini Mbaraka naye ana huruma, huwa ana huruma sana. Kanisa hilo hilo ni waliotuzuia tusifungie ndoa mule, hilo linaingia mgogoro. Wakanijia mchungaji, amekuwa mpole. Mchungaji, naomba unisaidie, kanisa letu tumepata mgogoro, tunafukuzwa, tumefanya hivi na hivi na hivi. Unafukuzwa yeye. Amekuwa pole kweli. Pole. Na mimi kishaona mtu ameonewa, huwa anakuwa huruma sana sana. Kwani aonewe? Kwani alionewa kiasi hiki? Lakini mimi yale ya kwamba tulifukuzwa siku ile tukanyimwa na nini, nikayasahau. Ndio nakumbuka leo. Yule bwana nikaingia kumpigania kwamba kanisa hili haliwezi kuingia mgogoro, hata kama kesi imehukumiwa, yeye mtu ametokea anataka kuwanyang'anya uwanja. Akasema hamna, haiwezekani, twende kwa mwanasheria. Lakini wakanishukuru, wakanipigia viongozi wao miaka hiyo, siku hizo wasema, yaani Askofu Mbaraka umefanya vizuri, umetutetea mno, ule uwanja tumeukomboa, umetusaidia, vinginevyo ulikuwa unaenda. Nikasema mimi niliona kwamba hauwezi kwenda, ndio maana nilimwambia kijana usio na wasiwasi, tutaukomboa, tutarudi. Lakini ilikuwa dhiki kwa kanisa. Ukiwa haupati dhiki, hauna majaribu, basi wewe ni mtakatifu, hauna shida, hauna sababu. Lakini duniani kuna dhiki. Na dhiki. Unapitishwa sababu zisizokuwa na sababu, unapitishwa. Lakini pamoja na majaribu hayo, pamoja na vikwazo hivyo, vinakukomaza, unaendelea kusonga mbele. Hakuna mtu ambaye hapitii dhiki, hakuna asiyepita kwenye majaribu. Kila mmoja anapitishwa kwa namna yake, kwa namna yake, kwa namna yake. Zamani ulipokuwa haujaokoka, ulikuwa na dhiki ya kidunia, vitu vya kidunia dunia vinakusonga. Leo ulipookoka unajikuta hata jamaa au ndugu wanatokea sema, ungelikuwa huko hivi tungekufanyia hivi, lakini kwa kuwa umefanya hivi hatukufanyia. Hiyo ni dhiki. Mgeni nilikutana eti ndugu wamekaa wamemkataa. Ukikataliwa na ukoo si unahuzunika? Na wauliza, ukikataliwa na ukoo si unahuzunika? Au mtoto akikataliwa na baba yake na mama yake wakimkataa, si anahuzunika? Lakini pamoja na kuhuzunika, ukiwa umeshaingia kwenye familia ya watu wa Mungu, huzuni zote zinakwisha, na kesho na kesho kutwa hao waliokukataa watakuheshimu. Wewe ukataliwa na wanadamu, Mungu hajakukataa. Yaani utashangaa unabarikiwa tu. Wanabaki kujiuliza, hivi mnamsikiaje huko? Anasema yaani yuko vizuri, anaendelea vizuri, mpaka wanajiuliza kwamba kwa kweli tulimtenga, lakini sijui kwa nini. Wataongea kwenye mizimu yao, kwenye mapepo yao, hakuna chochote. Kwa nini? Huyu Mungu tuliye naye akikubalika na kubariki hakika. Dhiki hakuna. Hata kama ni chakula ni cha muda, hutakuwa na chakula, lakini kesho utakuwa na chakula. Leo hauna fedha, lakini kesho utakuwa na fedha.
Leo hauna ajira, kesho unapata ajira. Kama tulikuwa na dhiki ya kutokuwa na ajira, tunaanza kusahau kwamba hivi nilikuwa na dhiki ya ajira kweli. Unaanza kusahau. Lakini mwanzoni ulikuwa unatembea unaahidi ahadi hewa. Mungu akinibariki nitafanya hiki, Mungu akinibariki nitafanya hiki, Mungu akinibariki nitafanya hiki. Baada ya baraka zimekuichilia unasahau. Unaanza kula mema ya nchi. Unakula unachotaka, unavaa unachotaka, unafanya unachotaka, unasahau. Lakini pamoja na dhiki tunapitia majaribu na yale na yale. Biblia inasema katika Yakobo, heri mtu yule anayeweza kustahimili majaribu na kisha akisha kujaribiwa akayashinda, atapokea taji ya milele. Heri mtu yule anayevumilia. Pambana, unavumilia. Vinginevyo, ndugu zangu, mtaenda kwenye familia zenu, majumbani kwenu, kwenye koo zenu, mnaingia kwenye matapiko, mnaanza kutapikia. Lakini lazima wakutambue wewe ni moja ya familia ya Mungu. Unaposimama pale unamwakilisha Mungu aliye mbinguni, kwamba umebeba ufalme wa Mungu. Duniani tunayo dhiki. Nini kifanyike? Tujipe moyo. Jipe moyo. Tujipe moyo. Niliwahi kusikia hadithi moja kwamba mtu mmoja, sio mtu mmoja, watu kama walifika mahali, yule bwana alikuwa ametengeneza msalaba, akamwambia, ndugu zangu, naomba kila mmoja achague msalaba wake hapa abebe. Kila mmoja achague msalaba wake au bebe. Yani unachagua ule unaoona kulingana wewe ulivyo mzito, kulingana na vile unavyoweza kubeba. Akabeba. Kila mmoja anakuruza, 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 anakuruza. Mmoja akamwambia, jamani, huu msalaba ni mzito. Mnaonaje tukiupunguza? Huko tunakokwenda tunaweza tukashindwa kuvuka, tunaweza kushindwa kufika. Kaambia, lakini aliyetupatia hajatuambia kupunguza, alituambia twende nao vile vile ulivyo. Mimi bwana naona ni, akaleta msumeno akakata. Akaupunguza ukawa mwepesi kidogo, akatembea. Wengine wakavumilia. Kumbe kule anakokwenda palikuwapo na mto. Unafika pale unautandika ule msalaba pale mpaka ng'ambo kule. Baada hapo unatembea juu ya huo msalaba, unavuka. Ukishamaliza kuvuka, unachukua msalaba wako, unaanza kuendelea nao. Hao waliopunguza wakawa wanakomea hapo. Akitaka kuweka unatumbukia, anaweka unatumbukia. Wenzao wakaendelea na safari. Hivyo na wengine mnapoona wamefaulu, wameamua kupunguza misalaba, ili dhiki wasiwe nayo, usiige. Tembea na Yesu ufike unakotaka kufika. Usije ukaiga ukamwona fulani afanye hivi na mimi ngoja nifanye hivi. Fanya unavyofanya, Roho Mtakatifu anasemaje? Beba msalaba wako. Nimalize na hilo andiko, sura ya 9 na mstari wa 23. Kawaambia wote,
Mtu yoyote akitaka kunifuata, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate. Mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? 26. Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu.
Akitaka kunifuata ajikane, yani ajitoe. Wewe kama umeamua kuokoka, amua thabiti kabisa kwamba umeamua kuokoka. Upite katika dhiki, upite katika shida, upite kwenye shida gani, lakini ujikane, ujitolee. Yesu akasema ule mstari wa 24, kwa kuwa mtu atakaye, akawaambia mtu yeyote anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Hilo andiko umeshaona wengine wanavyotangaza, wengine wamechonga kwa msalaba kila siku anatembea nako tu, yaani kama kafimbo. Lakini Yesu alipokuwa anasema msalaba, hakuwa na maana ya msalaba wa mti au wa mvinje au wa mwininga. Alikuwa na maana msalaba ni ndani. Tujikane ndani, tujitoe ndani, tumfuate Yesu. Sio msalaba wa ubao. Nilimkutaka mwingine mhubiri anahubiri, akamsalaba mkononi. Tubu, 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 tubu. Yaani msalaba wa mvinje, wa ubao, wa mpodo. Ndio yeye anafikiri amebeba msalaba. Msalaba anaosema ni kujikana ndani ya nafsi yako. Tumejikana na mambo kadha wa kadha. Sasa kwa mfano siku za leo, ndugu zangu, wako walokole wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa huyu mlokole anaenda kwa mganga wa kienyeji, ina maana Yesu ameshindwa kufanya mpaka uende kumsaidia kwa mganga wa kienyeji? Waganga zamani tuliwachamba, tuliwatukana, tukasema mimi siendi kwa mganga. Leo watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kuzi. Wana wa Mungu, tusimame. Niombe kiongozi wa ibada atupe korasi moja ya kuabudu, na baada ya hapo, kama kuna mtu yeyote anahitaji maombi, ni wakati wako wa kusogea mbele ya madhabahu tumwombee. Shida yeyote, una tatizo lolote, njoo mbele tukuombee katika jina la Yesu.